Naitwa Mariam Kisangi, mbunge wa viti maalum mkoa huu wa Dar es Salaam. Nimefatana kwa siku ya leo, lakini pia ni memba wa hii Ikupa Foundation ambayo leo inakuja kukabidhi binti yetu au mimi naweza kumuita binti yangu, I mean Ikupa. Yeye sio mchoyo wa fadhila. Anapoandaa kitu au kukitengeneza kitu, anasema mimi siwezi kutengeneza peke yangu, lazima niokote na mwenzangu pia aje kunisaidia kwenye mawazo na ushauri, ili twende pamoja na tulete maendeleo ya kwa pamoja. Kwa hiyo leo hii amefuatana na mimi, lakini pia ana udhuru wa mbunge wa jimbo ambaye leo tungeweza kuwa naye Bona, Mheshimiwa Bona, naye tumetengeneza wote jambo hili kwa pamoja, lakini kwa bahati mbaya siku ya leo Bona ana udhuru. Lakini pia nimefuatana na mwenyekiti au mshauri wa bodi hii ya Ikupa Foundation ambayo yeye yenyewe inafanya kazi kwenye nchi nzima, Tanzania nzima, lakini leo amewiwa kuja kwenye mkoa wake, na tukasema amana inakuwa na mambo mengi, watu wengi au wadau wengi wanafikia pale, lakini yeye kama mkazi wa huku na mimi pia tukasema leo hiki kidogo kilichopo basi tupeleke na Mnyamani kwenye kituo chetu cha afya cha Mnyamani. Kwa hivi mimi binafsi kwanza napenda nimshukuru mheshimiwa kwa niaba ya wengine wote wabunge wenzangu, lakini pia hapa mbele yetu tuko na mganga mkuu wa halmashauri jiji hili la Dar es Salaam. Yeye ndio mwenyeji wetu kwa siku ya leo. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana sana sana. Naomba sasa tuendelee na taratibu.
Viongozi wote ambao mko hapa wa kata hii ya Mnyamani, lakini sambamba na hilo, kwa sababu kituo hiki kinatumika pia na kata ya Buguruni, pia niliona kwamba ni vyema pia wakawepo viongozi ambao wanatoka kata ya Buguruni. Nitambue uwepo wa mwenyekiti wangu pale wa UWT kata hii ya Buguruni. Kwa nini viongozi wa chama wako hapa? Viongozi wa chama wako hapa kwa sababu serikali iliyoko madarakani ni ya Chama cha Mapinduzi, na hivyo wako hapa kushuhudia ni kwa jinsi gani sisi wabunge wao tunatekeleza ile ilani ambayo tuliiahidi mwaka 2020. Kwa hiyo viongozi wangu ninaomba niwashukuru sana kwa kutenga muda wenu, kwa sababu taarifa imekuwa ni ya muda mfupi, lakini mmeweza kuwa pamoja na sisi siku ya leo. Mbele yenu ni Stella Ikupa Alex, mbunge viti maalum, kundi la watu wenye ulemavu. Mlinipigia kura nyinyi wenyewe, kura nyingi za kishindo, mkiwakilishwa na viongozi wa kata, na hatimaye nikaweza kupata ushindi mkubwa tena pale Dodoma na kuwa mbunge wa kundi hili. Lakini pia sambamba na hilo, kama mbunge ziko changamoto nyingi ambazo ninazifahamu za kundi la watu wenye ulemavu. Changamoto mojawapo ni changamoto ya kuleta viumbe duniani kama ambavyo tumeamriwa na Mwenyezi Mungu. Kumekuwa kuna dhana potofu. Mtu akimwona mtu mwenye ulemavu ana ujauzito anashangaa kabisa. Na kuna mmoja aliwahi kunishuhudia akaniambia, mheshimiwa, juzi kipindi kile cha sensa, mheshimiwa, huyo dada alikuja akaniambia, mheshimiwa, kuna siku nilipanda daladala nikiwa mjamzito, kuna mbaba alitoka akashtuka akasema, he, nani amemfanyia hivi huyu dada? Hana huruma kabisa. Kwa nini amemfanyia hivi? Anasema nilijisikia vibaya, ikabidi tu nianze kumpa elimu kwamba mimi ni mwanamke kama wanawake wengine, pamoja na kwamba nina ulemavu, lakini ninastahili kupata watoto na kufanya yale yote ambayo yanatakiwa ndani ya jamii yangu, na pia kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu alikuwa ameelekeza. Lakini changamoto kubwa iliyopo ni kwamba wakati wa kuleta sasa viumbe duniani, kundi hili la watu wenye ulemavu limekuwa likipatikanika na changamoto kubwa sana kwenye eneo la miundombinu. Wodi zetu sio rafiki, na hivyo kama mbunge niliona kwamba iko haja ya kuendelea kuishauri serikali yangu, serikali sikivu ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwamba iko haja ya kuwa na vyumba maalum vya kujifungulia wanawake wenye ulemavu. Kwa nini? Hata dokta hapa anafahamu, nilikuwa nikiteta naye, hata yeye amekubaliana na mimi kwamba kundi hili kwanza wanahitaji usiri kuliko wanawake wengine. Wanawake wote tunahitaji usiri wakati wa kujifungua, lakini wanawake wenye ulemavu wanahitaji usiri zaidi. Sambamba na hilo, miundombinu, mfano vyoo. Mwanamke mwenye ulemavu, tuchukulie mlemavu wa viungo, ametoka kujifungua, aanze kutoka kufata choo, choo kile kinatumika na watu wote. Kwa hiyo kwa vyovyote vile mazingira yale yanakuwa sio rafiki kwake. Ndio maana nimeendelea kuiomba serikali kwamba iko haja Ya kutenga vyumba maalum vya kujifungulia wanawake wenye ulemavu. Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mama yetu mpendwa, kwa sababu niliuliza swali bungeni, lakini pia nikachangia, na yeye alipotuita Ikulu mwezi wa 4 mwaka huu aliweza kulizungumzia hilo na akaelekeza kwamba iko haja ya serikali yake kupitia Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna vyumba maalum vya kujifungulia wanawake wenye ulemavu. Lakini pia nikiwa kama mbunge niliona kwamba siwezi kufikia Tanzania nzima kundi la watu wenye ulemavu, wanawake na makundi mengine ya watoto pasipokuwa na uwezeshaji. Kwa hiyo nikaanzisha taasisi ambayo inaitwa Ikupa Trust Fund, na kupitia Ikupa Trust Fund wadau wamekuwa wakijitokeza, wadau wa aina mbalimbali na kutuwezesha. Tumekuwa tukifanya mambo mengi, tumekuwa tukitoa wheelchairs, niseme baiskeli ama viti mwendo kwa ajili ya kusaidia watu wenye ulemavu, lakini pia sambamba na hilo mafuta kwa watu wenye ualbino, lakini sambamba na hilo tumekuwa tukisaidia wale watoto ambao wanakuwa hawana uwezo wa kujilipia ada za kawaida kama ni sekondari ama ada za vyuo. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya mambo mengi. Lakini sambamba na hilo tumekuwa tukitoa uwezeshaji hata kama ni vyakula kwa watu ambao wanakuwa wana uhitaji wa vyakula. Kwa hiyo kwa siku ya leo Ikupa Trust Fund iko hapa Amana, mimi Amana hapa Mnyamani,
Buguruni Mnyamani.
Ikupa Trust Fund iko Mnyamani, lakini mimi kama mbunge sio mara yangu ya kwanza kufika hapa. Nilifika nadhani kwa mwaka 2019, nilileta mashuka kwenye kituo hiki, na pia leo tuko kama Ikupa Trust Fund kwa ajili ya kuleta hiki kitanda. Kitanda hiki ni hamasa kwamba basi ifike mahali serikali iweze kutenga vyumba, lakini pia kuweka miundombinu rafiki ya kujifungulia wanawake wenye ulemavu. Ninaishukuru sana Barrick Goldmine kupitia taasisi yake Tanzu ama kampuni yake Tanzu ya NVP ndo ambao wametuwezesha kuweza kupata kitanda hiki. Na pia zoezi hili ni endelevu, tumeshafanya Dodoma na tunashukuru uongozi wa hospitali ya Benjamin Mkapa, wao tayari wamekwisha kutenga chumba maalum cha kujifungulia wanawake wenye ulemavu. Kwa hiyo tulivyopeleka kile kitanda ikawa ni hamasa ya wao kuweza kutenga chumba hicho, na sasa hivi tayari pale pana hicho chumba ambacho mwanamke mwenye ulemavu anaweza akafika na kujifungua. Nishukuru sana uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam na jiji hili la Dar es Salaam kwa kuweza kutupokea, kwa sababu pia taarifa ilikuwa ni ya muda mfupi, lakini mkaona kwamba mko tayari kupokea zawadi hii ambayo tumeileta. Kwa hiyo ninaomba unifikishie salamu zangu kwa Remo, lakini pia kwa uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa vile ambavyo mmetupokea, na tuna imani kwamba sasa vyumba hivi vitaendelea kutengwa katika hospitali zetu na vituo vya afya. Asante sana, nashukuru sana. Sasa niko tayari kukabidhi kitanda hiki kwa niaba.
Tumepokea maelekezo ya kuhakikisha kwamba walemavu nao ni watu kama watu wa kawaida, na Mheshimiwa mbunge tuendelee kumshukuru kwa kuliona hili na ametuonyesha njia cha kutoa kitanda cha walemavu, lakini sisi sasa kama watekelezaji na pia tunatekeleza ilani ya chama, tutahakikisha tunatenga hivi vyumba ambavyo vitakuwa rafiki sana kwa walemavu kwa ajili ya kujifungua, na tunaamini kabisa walemavu wanahitaji privacy au eneo ambalo ni salama sana kwao, na hawahitaji pia kutembea umbali mrefu kama ambavyo wodi zetu tunavyozijenga. Kwa tumelipokea kwa ajili ya utekelezaji, na nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tunakwenda kulitekeleza, na tuendelee kukupongeza na tuwaombe wengine ambao wana moyo kama wa Mheshimiwa mbunge kwamba tunakwenda sasa kulifanya. Hii ni mwanzo, ni Buguruni Mnyamani, lakini tuna vituo vingi ambavyo vitahitaji sasa kwa miundombinu na vifaa tiba kama hivi kuhakikisha kwamba tunafikia kundi la walemavu na wote tunawaweka pamoja kama sisi.
Kumbusha tena majina yako na cheo chako.
Kwa jina naitwa Elizabeth Nyema, ni mganga mkuu wa jiji la Dar es Salaam.
Kwa niaba ya kituo cha afya Buguruni, mimi naitwa Mary Chande Kilooko, ni mganga mfawidhi wa kituo. Napenda kuwashukuru nyote kwa kufika hapa kwa ajili ya kukabidhi zawadi, lakini kwa namna pekee napenda kumshukuru Mheshimiwa mbunge Ikupa pamoja na taasisi yake kwa ajili ya kutupendelea sisi wanabuguruni kutuletea kitanda hichi cha kujifungulia wajawazito wenye ulemavu. Kwa kweli ni jambo jema, tunakupongeza sana na asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki. Basi na wenzangu wana CCM, karibuni sana Buguruni, sio kwa hichi hata kwa vingine, bado tuna mahitaji mengi ambayo tunahitaji. Karibuni sana, asanteni sana.
Ramadhani Mohamed ni mwakilishi wa wajawazito wenzangu.
Na tunashukuru kwa mbunge wa kutuletea kitanda cha kujifungulia kwa ajili ya walemavu. Kwa sababu na hiyo hospitali tunashukuru kwa manesi na madokta. Ni wakarimu sana kwa wazazi kwa hilo. Mimi mpaka sasa hivi huu ni uzazi, yani nani zangu zote, mimba zangu sasa naje kujifungulia hapa Plani. Hamna hospitali inayoikubali kama hii. Kwa ukarimu na kwa ucheshi kwa kweli. Yaani hata ukifika hapa kama upo nyumbani. Tunashukuru mbunge kwa hilo.
Jina naitwa Kibini Shabani Kabanja. Mimi ni mwenyekiti wa UWT kata ya Buguruni. Lakini kwa siku ya leo nimefurahi sana kwa wabunge wetu viti maalum kuweza kutupa kipaumbele sisi kina mama wenzao, hasa wale wakina mama wenye mahitaji maalum ambao wanahitaji mahitaji maalum kutokana na hali yao walionayo. Na vile vile nampongeza sana Mheshimiwa Ikupa kwa sababu sio mara ya kwanza kuja hapa, tulishakuja tena akaleta mashuka. Mimi namshukuru sana kwa moyo wake wa ukarimu, azidi kutupa nafasi sisi kina mama, na sisi tunamwangalia yeye kwa huruma yake kutokana na jinsi anavyowajali kina mama wenzie wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo tunaomba aendelee katika hali hiyo ya kuweza kuwafikiria kina mama hao na wengineo wote ambao wanaweza wakawa na uwezo, wafate mfano wa mtoto wetu Ikupa anavyofanya.
Kwa majina naitwa Busoro Pazi, ni diwani wa kata ya Buguruni. Kwanza wale yote nichukue fursa hii kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Ikupa kwa moyo wake wa kujali na kuweza kutusaidia msaada wa kitanda hiki maalum cha kujifungulia kwa wenzetu wenye mahitaji maalum kwa maana ya walemavu. Na msaada huu kwa kweli umefika mahala pake, kwa sababu katika hospitali ya kituo cha afya Buguruni au Plani, wakazi wetu wa kata mbili ndio wanatumia sana, kwa maana ya kata Buguruni na kata hii ya Mnyamani. Kwa hiyo kwa niaba ya wananchi wa kata ya Buguruni na kata Mnyamani na wananchi wote wa jimbo la Segerea kwa ujumla, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa mbunge Ikupa kwa kuonyesha mfano wake kwa kujitolea binafsi, kwa sababu yeye kama mbunge, lakini serikali ina wajibu, lakini kama mbunge pia ana wajibu wa kuunga mkono juhudi zinazofanya serikali ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutuletea kitanda hiki. Lakini pia tumshukuru vile vile mbunge wa viti maalum mwenzie aliyemsindikiza mama yangu Mariam Kisangi. Wabunge hao kwa kweli wamekuwa mfano na chachu ya maendeleo katika maeneo yetu, kwani wamekuwa wakitoa misaada mbalimbali inayoigusa jamii moja kwa moja. Tunapenda kuwashukuru sana.